Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah, salatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, leo tuko katika hadith 30, hadith namba 30, na hadithi hii anayetusimulia ni Abi Thalaba Al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu. Hadithi hii yabainisha hukumu ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajazungumzia katika Qur'ani au Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hajazungumzia. Abi Thalaba Al-Khushani radhiyallahu anhu, Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allaha farada fara'id fala tudayyi'uhu wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashya'a fala tanhikuha wa sakata an ashya'in rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu anha. Hadith hasan rawahu ad-Daraqutni wa ghayrihi. Hadith Abi Thalaba Al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu asema ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha farada faraid, Mwenyezi Mungu amefaradhisha yaliyokuwa ya faradhi, fala tudayyi'uha, msiyapuuze yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyafaradhisha, ama musiwe katika wale ambao hawayatekelezi, kwa sababu katika faraidh hali ni mbili, kuna hali ni tatu. Kuna wale ambao wanaotekeleza vizuri na kuna wale ambao wanaocheza cheza, mara wanafanya mara hawafanyi, na kuna wale ambao hawafanyi kabisa. Hasa fala tudayyi'uha, usiwe katika wale ambao waliopuuza, walioacha. Wanaokusudiwa ni wale ambao mara wanafanya na mara hawafanyi, hawatekelezi, na pia wanaokusudiwa ni wale ambao hawaitekelezi kabisa. Sasa hizi faradhi Rasul sallallahu alaihi wasallam asema msiyapuuze. Wa hadda hududan, Mwenyezi Mungu ameweka mipaka, fala ta'taduha, musivuke mipaka mliowekewa na Allah jalla fi ula. Wa harrama ashya fala tanhikuha, na kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, ameharamishia, fala tanhikuha, musiyafanye. Maadamu Allah amekataza musiyafanye, wala musiangukie katika makatazo. Na hukumu ya tatu, hukumu ya nne, wasakata an ashya rahmatan lakum ghaira nisyan, kuna mambo Mwenyezi Mungu hajayazungumzia wala hajayagusia, rahma kutoka kwake, na si eti kwamba amesahau, hajasahau Mwenyezi Mungu jalla fi'ala. Fala tabhathu anha, msianze kupekua pekua na kuuliza, na tutaeleza ya kusudiwa nini hapa. Tuje katika msimulizi wa hadithi. Abi Thalaba al-Khushani hatujawahi kumwangazia. Hii ndo hadithi ya kwanza ya Abi Thalaba al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu. Abi Thalaba ni sahabi ambaye amejulikana kwa kunya. Kunya ni mtu kusema abu fulan ama ummu fulan, babake fulani ama mamake fulani. Na kuna baadhi ya masahaba wamejulikana kwa hizi kunya, babake fulani na mamake fulani, mpaka jina zao zikasahaulika. Miongoni mwao ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar si jina lake, ni Abdullah ibn Abi Quhafa. Kadhalika Abi Huraira si jina lake, jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Kadhalika Abi Sa'id al-Khudri. Sasa wengi katika masahaba wamejulikana kwa kunya, na katika miongoni mwa sahaba ambao wamejulikana kwa jina la babake fulani ni huyu Abi Thalaba al-Khushani, mpaka ulama wamekhtalishiana jina lake kweli ni nani. Wengine wakasema ni Jurthum, na hii ndio kauli yenye nguvu, Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu wa ardha. Na wengine wakasema ni Jurthum ibn Amr. Alhasil, huu ni sahabi ambaye aliyesilimu mapema, Na huyu sahabi Abi Thalaba al-Khushani alikuwa ni miongoni mwa Waarabu ambao walikuwa wakiishi sehemu iliyo karibu Jazirat al-Arab, iliyokuwa mipaka na Sham, sehemu za Tabuk. Na Waarabu walikuwa wakiishi mipaka na Sham, na tunajua miaka hizo za nyuma Sham ilikuwa chini ya dola ya Roma, na Waarabu hao wakawa ni Wakristo, wakajiunga katika dini ya Ukristo toka zama hizo. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kutumilizwa wakati huo, walikuwa tayari wao ni Wakristo kwa sababu ya namna walivyotangamana na dola ya Rome na Waroma, wakaathirika wakawa ni Wakristo. Sasa Abi Thalaba radhiyallahu anhu ametoka kutoka kabila hiyo na ametoka kutoka sehemu hiyo. Aliposilimu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza waliosilimu katika kabila lake. Akaja akashuhudia Bai'at ar-Ridwan, na Bai'at ar-Ridwan Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alichukua bai'a. Bai'a ni kwamba Mwenyezi Mungu alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam waingie makubaliano na waingie mkataba, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaingia bai'a na zaidi ya watu 1000, tena chini ya mti. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewataja hawa masahaba katika Qur'an wote ambao waliokuja katika mji mtukufu wa Makka na wakakatazwa kuingia. Walikuja kundi la masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wataka kufanya umra. Quraish wakawazuia, wakawaambia hakuna kuingia. Wakataka kuja kuwavamia, akamwambia sisi hatujakuja kwa lengo ya vita, sisi tumekuja kwa lengo ya ibada. Akamwambia hakuna kuingia. Hapo vita ilipokuja, na wao hawajajiandaa kwa vita, hawajakuja na silaha na idadi yao ni ndogo, na wao ni wasafiri. Sasa hapo wakiingia vita ni kufa, hakuna njia nyingine. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akazungumza na masahaba ridwanullahi alaihim, akaambia nani yuko tayari kujiunga na mimi kama watakuja vita tuingie? Masahaba wakajitolea wote, wakasema Rasulullah, tuko tayari hata kufa, tuko tayari hata kufa. Jambo hili likapelekea watu kujiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaanza ridwanullahi alaihim mmoja baada ya nyingine akimpatia mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahadi, asema Rasulullah, I promise you, mimi niko na wewe. Sasa hawa masahabi wanajulikana kama ashab bai'at ar-Ridwan. Na nataka niwafahamishe jambo, masahaba ridwanullahi alaihim wako kwa levels, wote hawako daraja moja. Masahaba ambao wako top, daraja ya juu katika ummatu Muhammad ni wanne, khulafa ar-rashidin, Abi Bakr, Umar na Uthman na Ali. Kisha baada hapo the second level, masahaba wanaofuata ilikuwa na daraja ya juu ni ashara al-mubashirina bil janna, watu 10 ambao waliobashiriwa pepo, na hawa wanne khulafa ar-rashidin wamo ndani. Baada hiyo level inakuja ashabu al-Badr, waliohudhuria vita vya Badr, ni level nyingine. Baada hapo unaofuata ni waliohudhuria bai'at ar-Ridwan, zaidi ya sahabi 1000. Na kila tunapoenda tunaona idadi inakuwa kubwa. Mwanzo ni wanne khulafa ar-rashidin, kisha ashara al-mubashirin, kisha ashabu Badr ambao idadi yao ni 300, kisha bai'at ar-Ridwan ambao tunaona wako idadi 1000. Kisha wanakuja walioingia katika Uislamu kabla fathu Makka, nao idadi yao ni zaidi ya 10,000. Kisha baada ya hapo masahaba wako sawa. Baada hapo masahaba, but this is the level. Hata pia masahaba walikuwa wakiheshimiana kulingana na hizi daraja, akitangulizwa mtu na akipewa cheo. Bali Umar radhiallahu anhu alikuwa akiwatambua masahaba waliokuja waliojiunga katika vita vya Badr, na hao ni level nyingine, bai'at ar-Ridwan. Na Abi Thalaba al-Khushani radhiallahu anhu hakuwa katika khulafa ar-rashidin, wala hakuwa katika ashara al-mubashirin, wala hakuwa katika ashabu al-Badr, Lakini aliweza kujiunga katika Uislamu katika Bai'at Ridwan, akawa miongoni mwa sahabi 1000 waliosilimu zama hizo. Na huyu sahabi alipohudhuria kikao hicho na akatoa ahadi, Allah jalla fi'ula aliwasifu watu wote ambao waliojitolea kwa hali na mali, wakakuwa ni wenye kutoa ahadi chini ya mti ambapo alikuwa amesimama Rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikashuka aya Mwenyezi Mungu asema, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah amewaridhia. Allah is happy with you, Allah is pleased with you. Allahu akbar. Ndio maana baada ya siku hiyo tukitaja sahabi fulani tutasema radhiyallahu anhu. Nafikiri mmefahamu. Na kupata radhi za Allah is everything. Mwenyezi Mungu wewe kupata radhi zake is everything. Walillahi almathalu al'a. Kando na Mwenyezi Mungu, leo imagine mzazi wako akwambie una radhi zangu, I'm happy with you, I'm pleased with you. That means the world to you. Ukipata radhi za mzazi umefanikiwa, wallahi umefanikiwa. Fakaif ukipata radhi za Allah? Bal Allah asema laqad radhiya Allah, nimewaridhia, si ati kwamba nitawaridhia, nimewaridhia. It's confirmed. Na sisi tuomba Allah tupatie radhi zake. Na katika hii dunia, narudia tena, nishawahi kueleza, katika hii dunia hakuna kitu kubwa kama kupata radhi za Allah. The most important thing in this world is Allah being pleased with you. Kupata radhi za Allah. Ndipo Allah akasema katika Quran, waridhwanu min Allahi akbar. Hakuna kitu kubwa kama radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hao masahaba walipata radhi za Allah walipokuwa katika hali ya unyonge, hali ya udhaifu, hawana silaha, wamekuja kutekeleza ibada, wamekusudia nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Baada ya hayo yote wanakatazwa, bali wanakuja kupigwa vita. In that situation Rasul asema nani yuko tayari? Wakajitolea wote. Allah akasema nimewaridhia. It was just a test. Vita haikutokezea, hakuna vita ilitokezea, lakini ilikuwa ni mtihani na walipita katika mtihani, isipokuwa mtu mmoja peke yake ambaye alikataa. Alikuwa ni katika munafiqin na alikataa kumpatia mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijificha chini ya ngamia, alikuwa katika munafiqin, alikuwa hayuko tayari kufa kwa ajili ya kusimama dhidi ya madhalimu, yeye peke yake, na ni katika munafiqin. Lakini everyone else walipatia mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaingia katika Uislamu pamoja na wanawake, japokuwa Rasul hakuwasalimia, lakini alichukua kutoka matamshi yao akatosheleka bila kuwapa mkono sallallahu alaihi wasallam. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, wale ambao waliohudhuria katika Bai'at ar-Ridwan hawatawahi kuguswa na moto wa Jahannam, they'll never be touched by the hellfire. Kwa hivyo hawa watu wa Bai'at ar-Ridwan wako na daraja ya juu. Na Abi Thalaba al-Khushani radhiallahu anhu ni mara ya kwanza ya kuja kuhudhuria katika ghazw, katika hali ambapo afwan, katika jumuiko uliojumuika na Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba dhidi ya maadui, japokuwa hakuna vita iliyotokezea kwa sababu masahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakujiandaa kwa vita, walienda kufanya ibada kisha mambo yakawabadilikia. Na hao wameahidiwa na Rasul, kando na kupata radhi za Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam akawabashiria. Wako na bishara kutoka Mwenyezi Mungu na wako na bishara kutoka mtume wake. Bishara kutoka Mwenyezi Mungu ni kwamba wamepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Imagine Allah kukwambia I'm happy with you and I'm pleased with you. Na mimi na wewe hatujui, hatuwezi kujua kama Allah is happy with us. We can never know. Lakini itafika wakati tutajua. Itafika wakati utajua kama if Allah is happy with you. Wakati gani? Naam, hapa duniani, kiyama mbali.
Hapa duniani. Naam, ahsan, sakratul maut. Unapokufa uko katika hali ya roho kutoka, malaika wanakuja wanakwambia ukhruji ila rahmatillahi wa ridwani wa rabbi radin ghair ghadban. Allahu akbar. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna au ya ayyatuha ar-ruhu fi jasadi at-tayyiba ukhruji ila rahmatillahi wa ridwani wa rabbi radin ghair ghadban. Malaika anakuambia, ewe roho uliokuwa katika mwili huu uliokuwa mzuri, toka kutoka mwili huu na usiogope. Umepata rahma za Allah na umepata radhi za Allah na Mwenyezi Mungu hajakukasirikia. Kila mu'min taqi yapate kuambia hivyo katika mauti. Tuombe Allah atujalie. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hapo mu'min yatamani kumwona Allah. Hapo mtu hutamani kumwona Allah. Na kuna watu katika hali kama hiyo, ukhruji ila sakhatillah, waambiwe toka na ujue kwamba Allah amekukasirikia na amekuandalia adhabu kali. So watu wakitoka hapa duniani ni moja katika mbili, ima wabashiriwa mazuri kwamba Allah is happy with you, namna ulivyokuwa ukifanya, namna ulivyokuwa ukiswali, namna ulivyokuwa na subra, namna ulivyokuwa ukitoa sadaka, namna ulivyokuwa na nia nzuri, namna ulivyokuwa na ibada, namna ulivyokuwa ukileta dhikri, namna ulivyokuwa na subra katika kulea watoto, namna ulivyokuwa ukishikamana na Qur'ani, namna ulivyokuwa ukishikamana na nyumba ya Allah. Allah is happy with you. Na kuna mwingine ambaye wewe Allah amekukasirikia kwa yale uliyofanya, ujue unatoka hapa, ujue kwamba Allah amekukasirikia, waliyadhu billah. Sasa ridwanullahi akbar. Na huyu sahabi alibashiriwa na Allah pamoja na masahabi wenzake, kadhalika walibashiriwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, lan tamussa an-nar, hata kuwa ni mwenye kuguswa na moto yeyote, man hadhara bai'at ar-ridwan au kama qala sallallahu alaihi wasallam, aliyehudhuria katika bai'at ar-ridwan hatawahi kuguswa na moto wa jahannam. Sasa hiyo ni bishara nyingine kutoka nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na Abi Tha'laba al-Khushani radhiyallahu anhu ni sahabi ambaye alihudhuria kikao hicho. Baada hapo ikatokezea vita vya Khaybar. Baada hapo ikatokezea vita vya Khaybar. Aliporudi, na alikuwa katika wale ambao walioshiriki katika vita vya Khaybar na wakapewa ghanima pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuita baada ya vita vya Khaybar. Alihudhuria pia ghazwati Hunain, nafikiria pia fathu Makkah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, waonaje uende kwa watu wako walinganie katika dawa. Akaenda. Watu wake walikuwa ni Waarabu, tena walikuwa ni Wakristo. Akawafanyia da'wa na kuwalingania na wakaingia katika dini ya Allah jalla fi ula. Na Abi Tha'laba al-Khushani radhiyallahu anhu alikuwa ni sahabi ajulikana kwa ibada zake. Na kabla ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amekaribia Sham, ajua sehemu za Suria na ameona sehemu hizo vile ilivyo na Falastini, ajua ardhi vile ilivyokuwa ni ardhi mubaraka na namna ilivyokuwa na miti na mimea na the way the land is so fertile, tofauti na nchi za Kiarabu. Sasa alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, qala Abi Tha'laba asema, ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqultu ya Rasul Allah uktub li bi ardi kadha wa kadha bi ardi Sham. Asema, ya Rasul Allah, kuna ardhi sehemu fulani Sham, naomba unipatie iwe ni yangu. Na hapo Rasul bado yuko wapi? Yuko Madina, na Makka haiko katika mkono wake. Walam yadhhar alaiha an-nabii sallallahu alaihi wasallam hina idh, wakati huo Rasul sallallahu alaihi wasallam bado hata hajapata nguvu. Katika hali kama hii Ar-Rasul akasema, ala tasma'una ila ma yaqulu hadha, nyinyi hamumsikii Abi Thalaba asemaje?
Yajipanga mapema, yajipanga mapema. Hamumsikii wanaposema Makka haijaingia katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa Sham, itakuwaje Sham ingie na dola Rum iangushwe, ipatikane ardhi iwe chini ya serikali na dola ya Kiislamu? Vipi atapewa? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwamsikia huyu anaposema? Akasema, naam ya Rasulullah, tumemsikia. Abi Thalaba akasema, ya Rasulullah, wajua kwa nini mimi nakuuliza ardhi hiyo ya Sham? Qala, walladhi nafsi biyadi latadhharunna alaiha, najua na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, na najua kwamba Allah jalla fi ula atakupatia utawala na uwezo juu yao, na najua siku moja atakuja chini yao. Kwa hivyo hiyo sehemu ya ardhi niandikie mimi nichukue. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwandikia. Na dola ya Kiislamu ilipokuja chini ya dola ya Umar radhiallahu anhu akatoa, kumbuka aliniandikia bwana, hii ni yangu, akamwambia chukua, radhiallahu anhu wa arda. Abi Thalaba radhiallahu anhu, kumalizia kufa kwake ilikuwa ni ajibu. Alikufia katika ardhi Sham mwanzo, sehemu ambapo Rasul alimpatia alikufia. Na ilipotokezea fitna baina Ali radhiallahu anhu na Muawiya, hakujiunga na kundi hii wala hakujiunga na kundi ile, hakuwa katika kundi ya Ali wala hakuwa katika kundi ya Muawiya radhiallahu anhum ajma'in. Akajitenga, akakaa katika ardhi aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Sham, na alikufa katika uongozi wa Abdul Malik ibn Marwan. Abi Thalaba al-Khushani radhiallahu anhu aliona watu wakifa zama zake, akaona watu namna wanavyoteseka katika sakaratul maut, wanavyoshindwa kupumua na tabu. Akaanza kumwomba Mwenyezi Mungu asimjalie akufe katika hali kama hiyo, na asiteseke katika roho inapotoka katika mwili wake. Qala, akasema, inni la arju alla yakhniqani Allahu kama arakum tukhnaqun, ay inda almaut, natarajia na namwomba Allah ya kwamba sitateseka katika mauti na sitapata tabu kama ninavyoona baadhi ya watu wanavyopata tabu. Akawa yomwomba Mwenyezi Mungu, na juu yake akawa yofanya ibada kwa wingi. Alikuwa akijulikana kwa ibada yake. Siku moja alikuwa usiku ameamka kuswali salatu al-layl. Katika salatu tahajjud akiwa amelala, afwan, akiwa yaswali, binti yake, his daughter dreamt, na binti amelala na babake yaswali. Katika hali kama hiyo, binti akaonyeshwa katika usingizi babako amekufa. Akashtuka kutoka usingizi. Aliposhtuka kutoka usingizi, akamwambia mamake, baba yu wapi? Baba nkufa. Babako yule pale yaswali. But yule msichana ni kama aliamini kwamba kweli babake amekufa. Akamwona kweli babake yaswali, yuko ndani ya swala, yuko katika sujud. Lakini wakimwangalia muda muda, baba bado yusujudu. Na haikuwa ni cha kustaajabisha kwa sababu alikuwa akisujudu kwa muda mrefu. Lakini hii sujudu ya leo aliposujudu, mbona hainuki? Wakaanza kumuita, wakimgusa hivi akaanguka. Alikufa ili hali yuko katika sujud. Ni sahabi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua roho yake ili hali yuko ndani ya swala, tena ikiwa katika sehemu ya sujud. Sasa saa zingine watu huulizana maswali, ni sahabi gani alikufa ndani ya swala kama amesujudu? Katika Q&A questions pale quiz, watoto wakiulizwa na vijana, ni Abi Thalaba radhiallahu anhu, ni sahabi Alikufa ndani ya swala katika hali ya sujud. Tumomba Allah tupatie na sisi mwisho mwema inshallah. Tuje katika hadithi aliyotusimulia. Hadithi hii ni fupi na tutamaliza katika hiki kikao, na ni straightforward. Abi Tha'lab asema, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha faradha faraid fala tudayyi'u, Mwenyezi Mungu amefaradhishia na imekuwa ni lazima na ni wajibu. You don't have an option. Kuna mambo uko na khiari, lakini ukisikia kitu ni fardh au ni wajib, you have no option, wewe ni lazima ufanye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilazimisha kitu ni kwamba waweza. Shetani sikwambie kwamba huwezi, nafsi sikwambie kwamba huwezi. Yeye Mwenyezi Mungu aliyekuumba yajua kwamba waweza na akakulazimisha ufanye. Na hii ibada Mwenyezi Mungu amekulazimisha si ati kwamba kukutesa, ni kwa maslaha yako na ni kwa hikma, na ni kwa hikma. Inna Allaha faradha faraidan fala tudayyi'u, ay wajaba ay awjaba qat'an, ni lazima. Fala tudayyi'uhu, na musipuuze, ay la tahmiluha fatudayyi' bal hafidhu alayha, ihifadhini. Ukisikia jambo fulani ni faradhi au ni wajib, shikamana na usiache, kwa sababu ukiacha utapata madhambi. Na ulama wamekhtalifiana katika dhambi mbili, gani ndo mbaya zaidi? Je, Mwenyezi Mungu kukwambia fanya kitu ukakataa kufanya, au Mwenyezi Mungu amekwambia usifanye hivi ukaenda ukafanya? Gani ndo zito?
Ile ya kukuambia usifanya na ukafanya.
Naam, Mzee Musa sema ile umeambiwa usifanye ukafanya, usizini ukazini mathalan. Mwingine atasema dhambi mbaya ni ile ambayo Allah amekwambia fanya ukakataa kufanya, swali ukakataa kuswali. Ulama wamepima wakaangalia gani ndo mbaya. Ni kama vile una mtoto ambaye mtoto, mimi nataka uende mahali fulani, akakataa. Au mtoto akaja kuomba ruhusa, baba, leo tumealikwa mahali na marafiki zangu, ukaambia hakuna kwenda, akaenda. Wewe kama mzazi gani itakuchoma? Nenda mahali fulani, sitaki, siendi. Au nataka kwenda mahali fulani, usiende, hauna ruhusa. Baadaye ukaja ukajua ameenda. Gani itakuchoma zaidi? Na ya kwanza. Hivi mlivyohtalifiana ndivyo ulama wamekhtalifiana. Lakini baadhi ya ulama miongoni mwao akiwa ni Imam Ibn Qayyim rahimahullah, asema nzito zaidi ni kitu ambacho Allah amekuambia ufanye ukakataa kufanya, kwa sababu Allah jalla fi ula hakuambii ufanye kitu ambayo huwezi. Sijui kama mmenifahamu. Mwenyezi Mungu hakufaradhishi kitu ambayo huwezi, hakulazimishi, within your capacity, within your capability. Na hivi ndio ilivyokuwa alivyoeleza Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Al-Jawab Al-Kafi. Fala tudayyi'u, msipuuze, bali hifadhini. Allah akikwambia kitu shikamana naye, usipuuze na usiwe ni mwenye katika waliokataa kufanya. Kisha akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wahadda hududan fala ta'taduha, kuna mipaka Allah ameweka, hakuna kupita hapa, don't cross. Ya kwanza do, sio? Ya pili don't do. Na bilmunasaba, uhusiano wetu na Allah jalla fi ula, kando na kumpenda na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama, bali kabla Kiyama hapa duniani utapata daraja na cheo kulingana na haya mambo mawili. Mwenyezi Mungu amekuambia ufanye jambo, je, umefanya? Mwenyezi Mungu amekuambia usifanye jambo fulani, hukufanya.
Haya ndio mambo muhimu kwa Mwenyezi Mungu. Mengine yote si muhimu. Mengine ni vipimo nyinyi mmeweka kama wanadamu. Wanadamu wameweka vipimo ya kutukuza mwanadamu kwa vipimo gani? Kwa elimu aliyokuwa nayo. Lakini elimu ikiwa uko nayo na hufanyi vile Mwenyezi Mungu alivyotaka na wafanye yale Mwenyezi Mungu alikukataza, basi hujajua umuhimu wa elimu. Wewe hauna thamani. Watu watakuheshimu kwa elimu yako, lakini hauna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu huthaminiana hapa duniani kwa sababu ya nasaba, familia, kabila uliotoka, au babako ni mtu fulani, utaheshimiwa. Hiyo si muhimu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuangalia, nilikwambia ufanye kitu ulifanya, nilikwambia usifanye, je, hukufanya? Wengine wanadamu huweka katika vipimo vya vyeo kulingana na hiyo position ambayo society itakuweka. Kile kiti ama cheo uliokuwa nayo watu watakuthamini, lakini Mwenyezi Mungu si muhimu kwake. Wengine watakuthamini kwa sababu ya mali uliyokuwa nayo, hiyo Mwenyezi Mungu haangalii kabisa. Wengine watakuthamini kwa sababu kando na mali, watakuthamini kwa yale ambayo majukumu na wafuasi na influence uliokuwa nayo juu ya watu. Mwenyezi Mungu haangalii. Hizi zote ni vipimo nyinyi mmeweka. Wengine watakuthamini kwa sababu ya uzuri wako ambaye Allah amekuumba nayo, your beauty, ima she's very beautiful ama he's handsome. Hii ni vipimo nyinyi wanadamu mmeweka, kwa Mwenyezi Mungu haina thamani. Yote haya viegezo na vikwazo ambayo sisi wanadamu tumewekeana ni batil. Mtu kupewa cheo na kutangulizwa, hakikatan kama mu'min lazima na wewe uwe ni mwenye kumthamini mtu kwa vipimo hivi. Je, huyu mtu yamtii Allah? Je, epukana na maasi? That is something very important to you. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, musiweke vipimo ambavyo watu wanaweka, kwa sababu mtakuwa ni wenye kufeli na mtapitwa na khairi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, rubba ash'atha aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la barra. Kuna mtu ukimwangalia maumbile yake, ukiangalia mavazi yake, ukiangalia nywele yake, miguu yake, his skin namna ilivyokauka, vumbi alikuwa nayo, nywele yake vile ilivyo, mavazi, utampuuza. Bali madfu'un bil abwab. Akija pita pale, funga asituone, funga asituone hapo. Lakini nyinyi vipimo hivyo vyenu, lau mungejua huyu mtu thamani aliyekuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia na kwa sababu yaepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, law aqsama ala Allahi la abarra, akiapa akamwomba Mwenyezi Mungu jambo fulani, Mwenyezi Mungu atampatia. Sasa hivi ndio vipimo Mwenyezi Mungu ameweka. Faradhi umetekeleza, mipaka hukupita. Labda nieleze kisa. Katika mji wa Madina miaka ya nyuma, zama za tabi'in, kulikosekana mvua muda mrefu, ukame ukaenea, wanyama wakaanza kufa, watu wakaenda kuswali salatul istisqa, kuomba mvua. Miaka nenda miaka rudi, muda inaenda, miezi, hakuna mvua. Sasa Al-Imam, nafikiri kama sijakosea, ni Muhammad ibn al-Munkadir, asema niko Masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam usiku. Nilipoingia msikitini na nilikuwa nimekaa, akaingia mtu akaja akaswali pale Raudha fi Masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo akainusha mkono akasema, ya Rabb, wajua ahadi iliyokuwa baina mimi na wewe, na kuomba ya Rabb, kwa ahadi niliyoweka Madina tumekosa mvua, tushukishie mvua tupate mvua. Al-Imam asema Haikuchukua muda, alipoweka mkono chini mvua ilikuja immediately. Asema nikataka kujua huyu yuko na siri gani yeye na Mwenyezi Mungu, nataka kujua. Na huyu mtu asema alipotoka nikamfuata kwa nyuma, nikaingia nikamfuata, nijua ameingia katika nyumba gani, nikaika alama, nikajua sehemu alipo. Asema nikashindwa kungojea asubuhi ifike. Ilipo asubuhi tulipopambaukia na watu walipoanza kufanya kazi zao, nikaenda katika ile sehemu, nikimwona ni mtu ambaye yaungaunga vitu na kutengeneza vitu, kazi ya mkono. Akanikaribisha, vipi imam, karibu. Nikamkaribia nikamwambia kuna kitu nimeona jana, nataka unisaidie. Tayari nitakusaidia. Nikamwambia jana nilikuwa msikitini na muda mrefu tumeomba Mwenyezi Mungu atupe mvua, wewe ukaja ukamwomba Allah jalla fi'ala, na walipomwomba Mwenyezi Mungu Allah akashukisha mvua, na sisi pia muda huu wote watu wa Madina tunaomba, na ukasema ya Rabbi, kwa siri iliyoko baina mimi na wewe, wajua ahadi iliyoko baina yetu, na kuomba ushukishe mvua. Allah akashukisha. Naomba uniambie hiyo siri yako. Akashtuka, akakasirika, akaambia kwa nini imamu afuatilize mambo ya watu? Ambia anakuwa ambe basi sawa, njoo kesho. Sawa. Imamu akaenda, the following day akaja. Alipofika pale jamaa amehama, amefunga kila kitu na amehama. Akamuuliza jirani, huyu yuko wapi? Aambia kuna mtu amemudhi, Mwenyezi Mungu asimbariki huyo mtu, ametukosesha jirani mzuri, analaana huyo ambaye alimfukuza. Hajui kwamba ni yeye ndo alimfukuza. Sasa huyu ni mtu ambaye yafanya kazi ya mkono, na watu wanaofanya kazi ya mkono watu wadharau, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuonya akaambia, musiweke vipimo za kidunia, because you might miss out on an important dua. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu nyinyi mwawapuuza kwa sababu ya vipimo mlioweka kidunia. Ima hana nasaba, hana mali, hana uzuri, lakini huyu huyu ambaye mwampuuza akiapa kwa Mwenyezi Mungu tutapata kitu fulani, Mwenyezi Mungu ataleta, na Mwenyezi Mungu kwa heshima ya huyu mja aliyekuwa naye juu yake, Mwenyezi Mungu atafanya. Akisema mvua itashuka, Mwenyezi Mungu atashukisha mvua because of him, because of that one person. Sasa Rasul anasema msipuuze hizi vipimo mliokuwa nayo watu mnaopuuza, mjue ya kwamba kuna watu ambao mbele ya macho yenu hawana thamani, lakini lau mungejua thamani waliokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wamepata vipi hii daraja, hii cheo wamepata vipi? Wamefuata hii hadithi, yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafaradhishia wamefanya, yale ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza na mipaka hawakupita. That's all that they did. Inna Allaha faradha faraidha fala tudayi'uhu wa hadda hududan fala ta'taduha, na Mwenyezi Mungu akaika mipaka msipite. Mathalan, wala taqrabu zina, usikaribie zina. This is a boundary. Man, usifike hapo, Allah sema. Na kuna mambo Mwenyezi Mungu ameweka mipaka tusifike wala tusikaribie. Kisha waharrama ashyaan fala tanhikuha, na kuna mambo Mwenyezi Mungu amewakataza. Ya kwanza amewalazimisha, ya pili ameweka mipaka msikaribie, ya tatu amewakataza, don't do it, usile riba. Basi musiwe ni mwenye kuangukia, fala tanhaku ay fala tafaluha, msiyafanye. Hukumu ya nne ambayo ni muhimu, wasakata an ashya rahmatan lakum ghayra nisyan fala tabhathu anha, na kuna mambo Mwenyezi Mungu ameyanyamazia, hajawalazimisha wala hajaweka mipaka wala hajawakataza, amenyamazia kwa sababu ya huruma alikuwa nao juu yenu, na si ati kwamba amesahau kueleza hii yafaa ama haifai. Na katika Qur'ani na katika Sunna Mambo yetu ya kidunia tumetajiwa hii haifai, hii haifai, hii haifai, mengine yote yafaa. Mathalan katika vinywaji, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kullu muskirin haram, kile kinacholewesha ni haram. Sasa mtu akuje aje kuuliza, je, chai yafaa? Allah never talked about it, na amenyamazia, na si eti kwamba hajui ama amesahau. Msiulize vitu. Sasa Rasul akapatia formula, ukiona kitu Allah amenyamazia katika zama zenu, zama za masahaba, mjue ya kwamba Allah amenyamazia, si ati kwamba amesahau, amenyamazia kwa sababu ya huruma. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwakanya masahaba wasiulize maswali, msiulize maswali mengi, mkaja mkanyimwa kheri kwa sababu ya maswali yenu. Mathalan, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, inna a'zama almuslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fahurrima liajli mas'alati. Katika mambo makubwa Muislamu aweza kufanya dhidi ya Waislamu wenzake ni mtu aje kuuliza hii kitu yafaa ama haifai. Kwa sababu ya swali aliyoulizwa Mwenyezi Mungu akamwambia basi haifai. Watu wakaharamishiwa kwa sababu ya swali aliyofanya nini, aliuliza. Sijui kama mnifahamu. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam asema min husni alislam almar'i tarku ma la yani, katika ubora wa Uislamu usiingilie mambo yasiyokuhusu. Mambo yasiyokuhusu usiingilie. Don't ask. Na kama Muislamu lazima ujifundishe kudhibiti ulimi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Ni kazi nzito hiyo. Allah atuwezeshe. Allah atuwezeshe. Kwa hivyo wasakata an ashai rahmatan lakum ghaira nisyani fala tabhathu anha. Kuna mambo Mwenyezi Mungu amenyamazia kwa huruma aliyokuwa nayo juu yenu, na wala si ati kwamba amesahau. Mmoja katika masahaba ya Rasul alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akazungumza juu ya haji kwamba tu watu watekeleze haji. Akaja sahabi mmoja akauliza, ya Rasulullah, afi kulli sana, ni kila mwaka tutakana tufanye haji? Ar-Rasul alinyamaza. Akauliza tena, afi kulli sana, kila mwaka tufanye haji? Akanyamaza Rasul. Akauliza, ya Rasulullah, afi kulli sana, kila mwaka tufanye haji? Ar-Rasul akakasirika, mbona mnauliza vitu? Sasa nikisema naam mtaweza nyinyi? Jibril akishuka akijibu akisema ni lazima, mtaweza nyinyi? Don't ask things, msiulize vitu. Kwa sababu nikisema naam ama Jibril akishuka saizi kujibu hili swali ambao mu'min ameuliza na Mwenyezi Mungu alete jawabu kwamba ni lazima mfanye, hamtaweza nyinyi. Kwa hivyo don't ask. Ar-Rasul alimkasirikia wa sahaba, ambaye msiulize vitu vingine. Nimwambia nendeni haji, kwa nini uulize kila mwaka? Kwa nini Ar-Rasul alimkasirikia? Kwa sababu hukumu ingebadilika. Ndipo Ar-Rasul akataja hadithi hii katika makosa makubwa Muislamu aweza kumfanya Muislamu mwenzake, inna a'dhama almuslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuhram fahurrima liajli mas'alati. Mtu auliza swali, kwa sababu ya swali aliulizwa watu wakakatazwa because of his question, na kabla hapo ilikuwa Allah alinyamazia. Sasa hapa tuna formula. Ukiona Mwenyezi Mungu amenyamazia kitu, Mwenyezi Mungu si ati kwamba amesahau, hajasahau, na juu yake Mwenyezi Mungu amenyamazia rahmatan bina, na huruma na sisi. Usiulize illa wama kana rabbuka nasiya, illa kuna tambihi nataka kutoa. Kuna mambo ambayo yamepitwa na wakati. Alikuja sahabi mmoja aliuliza, je, zabibu yafaa? Allah hajazungumzia, wewe endelea kula. Kilichokatazwa ni kufanya zabibu kutengeneza nayo pombe, hiyo ndio imekatazwa. Lakini sasa ukianza kuzungumza juu zabibu yafaa haifai, ikija jawabu haifai. Mwingine akaja akauliza juu ya aina fulani ya chakula, Rasul akasema don't ask, wacheni hivyo hivyo, maadamu Mwenyezi Mungu hajazungumzia ulize, hajagusia, Nyinyi fanyeni. Nataka nieleze how the Quran works katika kukataza jambo au katika kufaradhisha jambo. Yale ambayo yalikatazwa ni madogo, na dini ya Mwenyezi Mungu ikija katika mambo ya kidunia, Quran ama Sunna, zimetajwa zile vitu ambavyo hazifai 1 2 3, kumaanisha yaliyobakia yote yafanya nini? Tumeruhusiwa. Sijui kama mnafahamu. Narudia tena, mambo ya kidunia kila kitu ni halali kwako except yale ambayo Allah amekataza. Katika mambo ya kidunia, mathalan vyakula, leo kila chakula fulani nikakwambia haifai kula chakula hii, watakana uniulize swali hili, je, imekatazwa wapi? Kwa sababu dunia kila kitu ni halali. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah amewaumbia kila kitu nyinyi katika ardhi hii. Allah ameniumbia mimi na amekuumbia wewe. So katika mambo ya kidunia kila kitu ni halali isipokuwa ile ndogo mbili tatu ambayo Allah amefanya nini? Ameharamisha. Lakini ikija katika mambo ya dini na ibada, hii ni mambo ya dunia. Ikija katika mambo ya dini it's opposite. Ikija katika mambo ya dini it's opposite. Turudi katika dunia tufahamiane vizuri. In this world everything is halal except those few things that Allah has made haram. So do anything katika hii mambo ya dunia, kama ni vyakula, neema, yote ni yako. Sasa mimi kama imamu nikija nikwambia hii haifai kula ama hii haifai, utaniuliza imekatazwa wapi? Kwa sababu Allah amenyamazia na hakuzungumzia. Na kunyamazia kwa Allah subhanahu wa ta'ala haimaanishi kwamba imekatazwa. Ikija katika mambo ya dini is completely opposite. Katika dini ibada yote ni haramu isipokuwa ile ambayo Mtume ametufundisha. Sijui kama tumefahamiana. Sasa mtu ikija katika mambo ya dini yafanya ibada fulani, nikamwambia hii haifai, asiniulize imekatazwa wapi. Kwa sababu katika dini ni kufanya yale, kila ibada haifai isipokuwa ile aliyokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufanya jambo laysa ala hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, aljawab fahuwa rad, unarudishiwa. Anything new you come up with unarudishiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tufahamu namna Qur'ani imegawanya na Sunna imegawanya mambo ya dini na mambo ya kidunia. Dunia kila kitu ni halali isipokuwa yale ambayo yamekatazwa. Ama katika dini na ibada, kila ibada ni haramu isipokuwa ile ambayo Mtume amefanya nini? Amekuja nayo. Nafikiri imefahamika. Tumemaliza hadithi, fala tabhathu anha, msipekue pekue mkataka kuuliza wala mkataka kujua. So hukumu ni katika hadithi hii imekusanya mafunzo nne. Funzo ya kwanza, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia mambo. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ameweka mipaka. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu amewakataza mambo msiyatekeleze. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu amewalazimisha mambo lazima muyafanye. Jambo la pili, Allah ameweka mipaka, msikaribie. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu ameharamishia baadhi ya mambo msiyafanye. Jambo la nne, kuna mambo Allah amenyamazia, hajazungumza, he didn't comment on it, ghaira nisyan, bila kusahau, si ati kwamba amesahau. Wama kana rabbuka nasiya wasakata an ashyai rahmatan lakum. Kwa nini Mwenyezi Mungu baadhi ya mambo hajayagusia wala kuyazungumzia? Kwa rahma alikuwa nazo juu yetu. Ghaira nisyanin, bila kusahau. Fala tabhathu anha, msiende kupekua pekua, madamu Allah hajazungumzia na ni katika mambo ya kidunia, nyinyi fanyeni mnachotaka. Nafikiri imefahamika, sio? Wallahu ta'ala alam. Katika hadithi hii faida kubwa tupata ni kwamba anayehalalisha ni Allah na anayeharamisha ni Allah. Haiwi halali Jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameharamisha, mahma kana. If it's okay, hata kama serikali ya Kenya yaruhusu, bado ni haramu. Sio kama tofahamiana, hata kama serikali ya Kenya inaruhusu bado ni haramu. Mathalan, katika serikali yetu ya Kenya kunywa pombe si hatia, sio? Kula mugoka na miraa si hatia, japokuwa kaunti ya Mombasa imetusaidia. Kaunti ya Mombasa amesema ni kuuza, si kula. Ukila kivyako hakuna mtu atakuuliza. Kwa hivyo hata kama serikali ya Kenya imeruhusu bado ni haramu. Alhalalu ma ahallahu Allah walharamu ma haramahu Allah. Always know this is the only, hii ni right ya Allah peke yake. No one has the right to say that this is allowed and this is not allowed. Ni Allah peke yake. Kuna mambo ambayo ni Mwenyezi Mungu ametukataza, hakuna ruhusa kwa hata kama ikiwa ni halali katika serikali yetu. Na kuna mambo ambayo ni halali. Hivi ndio vigezo. Hata kama serikali ya Kenya itafanya nini? Itaharamisha. Because kuhalalisha kitu na kuharamisha, it's a right of Allah alone. Arudia tena, kuhalalisha na kuharamisha ni haki ya nani? Ya Allah. Yeye ndo ametuumba na yeye ndo akaumba ardhi hii. Nafikiri imefahamika. It's very important we understand this. It's very important we understand this. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu baadhi ya watu wanashindwa kuchunga mipaka ya Allah, wanashindwa na mazingara. The environment influences them. Maadamu watu wote wanafanya, na wao pia watafanya. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, la yakunu ahadukum imma'a in ahsana an-nas ahsana wa in asaa an-nas asaa. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu asikuwe imma'a. Imma'a ay niko pamoja na watu. Watu wakifanya vizuri mimi pia niko nao, watu wakifanya vibaya na mimi pia niko nao. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema be principled, wewe angalia mipaka ya nani? Ya Allah jalla fi'ula. Kwa hivyo kuhalalisha na kuharamisha na kufaradhisha na kukataza yote ni haki ya nani? Ya Allah. Hapo tutakuwa tumemaliza darsa yetu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين وارحم موتى المسلمين واشف جميع مرضى المسلمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.